Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa wana wa Mungu, karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku hii ya Jumatano, wiki ya tatu ya Kwaresma. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati, sura ile ya 4 mstari ule wa kwanza na mstari ule wa 5 hadi ule wa 9. Na somo letu la Injili ni kadri lilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ile ya 5 mstari wa 17 hadi ule wa 19. Masomo yetu ya leo yanatutaka tutafakari sheria ya Mungu ambayo ni uhai kwetu. Katika hili somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati linasisitiza sheria ya Mungu. Kwa nini kushika sheria? Kwa sababu wapendwa katika Kristo, wanapokuwa zaidi ya watu wawili watatu, lazima kuwe na utaratibu wa namna ya kuishi katika maisha ya kawaida. Kuna kitu tunasema sheria zilizoandikwa mnazokubaliana, au na sheria ambazo hamjaandika lakini mmekubaliana nazo, tunasema ni bylaws. Na katika hizi bylaws maanake zinawafanya nyie muwe na utaratibu fulani wa kuishi, mwenendo ambao unawezesha nyie kuishi kile mlichokubaliana na kufika lengo ya kile mnachokitafuta. Sasa katika mantiki hii lazima kuwa kuna utaratibu, na hapa ndipo tunaposema kwenye utaratibu kuna akili, na pasipo na utaratibu ni fujo. Kokote unapoenda, unapokuta watu wanaishi katika utaratibu fulani, mambo yanaenda vizuri. Yaani hauhitaji kufanya utafiti mkubwa, unaona kabisa hapa kuna akili, kwa sababu kuna utaratibu. Na hili ndilo linalokaziwa katika somo la kwanza, utaratibu. Na sheria ya Bwana ilikuwa ni kutuweka si pamoja, lakini vile vile kutambua ukuu wa Mungu katika maisha yetu. Anasema Mzaburi, anasema sheria ya Bwana uaminifu, na anaishi katika sheria hiyo anamtambua Bwana. Hii ni ile Zaburi ya 19 mstari ule wa 7. Lakini sasa kipindi cha Yesu kulikuwa kuna nini? Ili tupate muunganiko wa somo letu hili la leo, Mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 17 hadi wa 19, ambayo Yesu kwa kiasi kubwa anasema mimi sikuja kulitatua au kulitenganisha au kuliondoa torati, bali kuikamilisha, na sitaondoa hata yadi moja ya yale ambayo yalikuwa kwenye torati, lakini zaidi kuikamilisha. Sasa kwa nini Yesu anasema haya? Ili kujua alichokuwa anasema Yesu, lazima kujua mazingira ambayo Yesu ameyakuta kipindi chake. Kipindi cha Yesu alikuta torati au kwanza watu walikuwa wafuati torati kama ilivyokuwa. Alikuta kitu kingine kinachofuatwa ambao ni ukweli uliopotoshwa, distorted truth kuhusu sheria, na hiki kilikuwa kinajulikana kama Talmud. Talmud ilikuwa imegawanyika katika mambo makuu mawili. Kulikuwa kuna Midrash na Mishnah. Ni mambo gani haya? Midrash ilikuwa ni tafsiri ya kutoka kwenye Torati, tafsiri ya mambo mbalimbali kutoka kwenye Torati. Na Mishnah ilikuwa ni marudio ya yale ambayo yalikuwa yametafsiriwa. Hapa tungesema ni kama madhehebu fulani, rituals.
Na katika haya ndo unakuta kwamba hauwezi ukafanya hivi mpaka ufanye hiki, hauwezi ukafanya hiki mpaka, hauwezi ukala mpaka uoshe mpaka kwenye wigo na nini. Na ilikuwa kwa kweli ni mzigo, ni mzigo kweli. Na ilitafsiriwa haya ya tunasema ni ukweli uliopotoshwa wa Torati kile kwa manufaa ya watu wachache tu, waandishi na Mafarisayo na Masadukayo. Na hawa kwa kweli waliyabeba hayo, na mpaka walikuwa wanatembea na vimbwembwe hivyo, walikuwa wanavaa hapa kwenye uso. Kulikuwa kunaitwa kitu kile kinaitwa ni Philadelphia, walikuwa wanaziweka hapa, maana ilikuwa ni ngozi fulani ya mnyama ambayo ndani mwake kulikuwa kuna maandishi hayo sasa ya Kiebrania ambayo ndio tunasema mambo ya Midrash na Mishnah, na walikuwa wameweka hapa sasa wanavaa, na alikuwa na lazima kuyavaa hasa kwenye sala ile asubuhi, yaani kushika sheria. Na hayo yalikuwa inawakumbusha maandishi hayo namna ya kushika sheria, ambayo ni sheria hizo ambazo zilipotoshwa, distorted laws, ambazo kwa kiasi kikubwa ziliongeza mzigo mkubwa kwa watu. Umeelewana mpaka hapo? Kwa sasa hizi sheria ndio Yesu anazikuta kipindi hicho, na Yesu anamwambia kabisa, mimi sikuja kulitengua torati lile, bali kulikamilisha, kuwakumbusha kwamba hayo mnayofuata siyo. Na angalia sasa, yani ukweli uliopotoshwa wa hii torati, kiasi kwamba ile torati yenyewe ingeandikwa ni kama peji 350 kwa kurasa za A4, lakini hiki kilichotafsiriwa sasa kutoka kwenye torati kilitengeneza vitabu 523. 523. Na vingewekwa katika, yani kama wangevidurufu sasa kuviprint, ilikuwa ni ma volumes 22 makubwa, volumes 22. Sasa hata zile amri 10 za Mungu zilitafsiriwa au ziligawanywa zikafika amri 613. Na ndio maana Yesu ukisoma mwinjili Mathayo sura ile 23, Yesu anasema hilo, amekemea sana, nyi wanafiki Farisayo, mmewatisha watu mizigo mizito ambayo nyinyi wenyewe hamwezi mkagusa. Nyi makaburi ambayo juu yamepakwa chokaa. Ndio Yesu anasema hayo. Na ukisoma vile vile mwinjili Luka ile sura ile ya 7 mstari wa 8 anasema nyi sheria zenu imekuwa mnana sura nini, watu sheria kubwa kiasi kwamba hata wenyewe hamwezi mkazishika, zimekuwa ni mizigo mzito kwa watu. Sasa huku ni kuitohoa ile torati, na hiki ndicho Yesu anachokisema kwamba sheria hizi zilikuwa kuwaleta watu karibu na upendo wa Mungu na sio kuwaweka mbali. Hawa Mafarisayo na Masadukayo wakazitafsiri sheria ili kwanza ziwafeve wao, lakini vile vile ziliweka watu mbali na Mungu. Na ndio Yesu anawaambia sasa, sheria mpya ni hii, amri mpya ni hii, pendaneni ninyi kwa ninyi. Na hakuna sheria kubwa zaidi ya hii. Unaposoma Yohana ile sura 13 mstari wa 34, na wapeni amri, na amri mpya ni hii, pendaneni nyinyi kwa nyinyi, na vile vile mtakuwa wanafunzi wangu mkipendana nyinyi kwa nyinyi. Yohane 15, Yohane 14 mstari ule wa 15. Lakini pamoja na haya yote, sheria hizi inapofika binadamu anaanza kutafsiri sheria zake ili kumfeva yeye, ndani mwake, badala ya kuwaleta watu pamoja, inawatenganisha watu. Na twende kwenye maisha ya kawaida tu. Taifa lolote, jumuiya yote, lazima kuna utaratibu wao waliojiwekea.
Leo tungeongea kuhusu katiba. Katiba ni ukweli ambao watu wanataka kuishi, na katika ukweli huu ni kwamba wajue wanawajibikaje na wanawajibishwaje, haki zao ni zipi na ni mambo gani inabidi uyashikilie kama tunu ya wao na namna yao ya kuishi. Hii ndio katiba. Sasa inapofika kipindi watu wanataka, kwa sababu jumuiya hii inakuwa inabadilika, mahitaji yanaongezeka na yanabadilika, inafika kipindi wanahitaji kuwa na msimamo mwingine, hatima nyingine ya maisha yao. Ndipo wanapokaa wanasema tunataka tufanye hatima nyingine ya maisha yetu kwa miaka hii kadhaa ijayo. Na hapa ndio kuna hitaji la katiba mpya. Sasa katiba mpya sio hitaji la mtu fulani, sio hitaji la chama fulani cha siasa au hitaji fulani la kundi fulani la watu, ni hitaji la wananchi wote. Sasa inapofika kipindi watu fulani au wanazuia au watu fulani wanataka, na sio kundi kubwa la watu, hicho kitu haiwezi kawa nasia kwa watu. Na ndio tunasema inapofika wakati watu wanahitaji hatima ya maisha yao ya kesho, iwe ni swala la jumuishi, lisibebwe kama ajenda ya kundi fulani au chama fulani, ila ni hitaji la watu wote. Na inapofika kwamba ni hitaji la watu wote, liheshimiwe, kwa sababu tunaamini sauti ya watu na wengi ni sauti ya Mungu. Na hili likizuiliwa, hakuna kesho nzuri, ni machafuko, kwa sababu hawa watu si mizimu, hawa watu si maroboti, hawa watu wamefika mahali wanataka waione kesho yao nzuri. Sasa wewe ni nani unayezuia? Na unazuia kwa sababu gani? Una sababu yote kuzuia? Waruhusu wafike hatima yao. Wewe unaoshikilia huo mchakato umewekwa hapo ulipo na hawa watu wanaotaka mabadiliko ya iko kitu wanachokitaka kwa ajili ya kesho yao. Wasikilize, wasikilize kweli, na ukifanya hivyo utapata neema na baraka nyingi sana kwa Mungu. Kwa hiyo sheria kwa ujumla wake zinatakiwa zisiwe kandamizi, ni sheria za kutuleta pamoja ili tujifahamu vizuri na tuwe na kesho yetu nzuri. Sheria yote ile inayokandamiza isiyokuwa na kesho, hiyo sio sheria. Hiyo iliwekwa kwa ajili ya watu fulani kwa wakati fulani, haifai, haifai kabisa. Sheria kama ilivyo ni kuwaleta watu pamoja, kufikia lengo mahususi la pamoja, common good. Na hii nimelisema tukichukua kama Torati ilivyokuwa na Yesu kipindi anachofika na anachoombea Yesu, sheria nayo hapa ni upendo, manake kutukusanya pamoja. Na leo tunapoliangalia taifa letu katika mchakato mzima wa kuwa na hatima ya kesho ya maisha yetu, yani katiba mpya, lazima liangaliwe kwa umakini sana, lisije kuwa ni takwa la kundi fulani, watu fulani au chama fulani, ila liwe ni takwa jumuishi la watu wote, ili kesho yetu iwe nzuri zaidi. Na hili likifanyika, mambo yatakuwa mazuri. Na niwaombe tu na tuwape moyo wale wote wanaosimamia mchakato huu, wakiwa viongozi wetu wa kitaifa, rais na kadhalika, tuwape moyo, lakini vile vile tuwasaidie kufikiri zaidi, kuona mbali zaidi, wasijishikamanishe na vyama vyao, makundi yao, watu wao na saba zao. Iwe ni kundi jumuishi kwa watu wote. Na hapa ndipo tunapoonja utamu wa sheria, na sheria inakuwa uhai kwa watu. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. Bwana Mungu, Tunasema asante kwa siku hii ya leo, lakini zaidi tujalie neema na baraka tunapopanga kesho yetu kutokana na yale tunayataka tuyaishi, basi utupe mwanga huo tuweze tukaiona kesho yetu vizuri kadri ya maamuzi ya leo na sasa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Niwatakie siku njema, lakini usisahau ku-like, ku-share, ku-subscribe na ku-comment ili uwe mtu wa kwanza kupata habari njema hizi za kila siku tunapoendelea kumega mkate pamoja. Asante.